Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira, dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa kabiri,
Leo ni siku ya Jumanne,
umunsi wo kwisonzesha no gusenga.
ni siku ya kusali na kufunga.
Iri jambo gusenga ni rigari cyane,
Ili neno kusali ni lipana mno,
rikubiyemo ibintu byinshi,
limebeba mambo mengi,
kuko gusenga gukorwa mu buryo bwinshi.
kwa kuwa sala huwa inafanyika kwa njia nyingi,
Bumwe rero mu bwo dukunda kuvuga uyu munsi wa kabiri,
na baadhi ya sala huwa tunapenda kuizungumzia siku ya Jumanne kwa kile kipindi chetu cha kusali ni kile kipindi cha kuabudu.
mu gihe cyacu cyo gusenga, ni igihe cyo guhimbaza. Ntushobora kubaho ubwo buzima utarisobanukirwa,
Huwezi kuishi maisha haya ya kuabudu bila kujielewa.
utarasobanukirwa Imana iyo ari yo,
Kama wewe hujaelewa Mungu wako ni nani,
amasezerano y'Imana kuri wowe.
maagano ya Mwenyezi Mungu kwako,
Ibyo byose iyo bihuriye hamwe,
na hayo yote yanapokutana,
so ni ukuvuga ngo ubushizi bw'amanga muri wo buriyongera,
ina maana ujasiri ndani mwako unaongezeka, uoga unaondoka,
ubwoba bugashira, ubwoba bwa buri kintu cyose bugashira.
uoga wa kila kitu unaondoka.
Atari uko wizeye wowe ubwawe,
Si kwamba wewe unajiamini,
ahubwo wizeye imbaraga z'Imana yawe.
bali unaamini nguvu za Mungu wako.
Ibyahishuwe 11 umurongo wa 15 na 16.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni sura ya 11 mstari wa 15 na 16.
15 haravuga: marayika wa karindwi avuza impanda, mu ijuru havuga amajwi arenga ngo ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma iteka ryose.
15 panasema, 15 panasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
16, ba bakuru 24 bicara ku ntebe zabo imbere y'Imana, bikubita hasi bubamye baramya Imana bati.
16, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu.
17, turagushimye Mwami Imana ishobora byose, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, kuko wenze ubushobozi bwawe bukomeye ukima.
17, wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuweko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
Igitabo cy'Ibyahishuwe
Kitabu cha Ufunuo
cyitwa Ibyahishuwe
kinabeba jina hilo la Ufunuo
kubera ko ibyari ibanga
kwa kuwa vilivyokuwa sirini
cyangwa se ibyakorewe mu ibanga
au vilivyotendeka mahali pa siri viliwekwa hadharani.
byashyizwe ahagaragara. Kimwe mu bintu bikomeye
Katika jambo lililo kuu
ni ukuza mu isi k'ubwami bw'Imana.
ni ujio wa ufalme wa Mungu duniani.
Yesu igihe yazaga mu isi,
Yesu Kristo alipokuja duniani
yaje aje kumenyekanisha ubwami bw'Imana.
alikuja akiwa amekuja kuutangaza ufalme wa Mungu.
Niyo mpamvu igihe yigishaga abigishwa be gusenga,
Ndio maana alipowafundisha wanafunzi wake kusali,
yabahaye icyifuzo gikomeye bagomba gusengera.
aliwapea Ombi kuu linalotakiwa wakasali,
Iki cyari icyifuzo gikomeye kuruta ibindi byifuzo byose.
na hili ombi lilikuwa li juu zaidi ya yote.
Yarababwiye ngo nimwasenga muvuge muti:
Aliwaambia, msalipo mseme, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru.
utakalo litendeke duniani kama ilivyo mbinguni.
Icyo cyari icyifuzo gikomeye
Hili kabisa ndo lilikuwa ni sala kuu
cyo gusaba ubwami bw'Imana.
cha kuomba ufalme wa Mungu.
Ariko reka nkubwire ko uyu munsi icyo kitakiri icyifuzo,
Wacha nikwambie leo hii kabisa, hili si ombi,
kuko ubwami bw'Imana bwamaze kuza,
kwa kuwa tayari ufalme wa Mungu umeshakuja na tupo katika ufalme wa Mungu.
kandi turi mu bwami bw'Imana. Abikolosayi 2:15,
Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai ni sura ya 2 mstari wa 15.
kandi imaze kunyaga abatware n'abafise ubushobozi, ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru ku bw'umusaraba.
15 panasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishughulia katika msalaba huo.
Aha rero
Hapa
nyuma y'umusaraba ni ho ibintu byose byahindukiye.
nyuma ya msalaba kila kitu ndo kilipobadilika,
Mu ijuru bavuga ijwi rirenga
na mbinguni wakapaza sauti
bati: ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo,
wakasema, ufalme wa ulimwenguni umekuwa ni ufalme wa mfalme wetu Yesu Kristo,
kandi azahora ku ngoma iteka ryose.
na tena atamiliki milele.
Ku musaraba Yesu amaze gutsinda Satani n'abadayimoni no kumuhemura,
Msalabani Yesu Kristo alipomshinda shetani na mapepo,
ubwami bw'isi bwahise buhinduka ubw'Imana n'ubwa Kristo,
ufalme wa duniani ulibadilika kuwa ufalme wa Mungu na Kristo,
kandi baravuga ngo azahora ku ngoma iteka ryose.
na wanasema atamiliki milele.
Ngo ba bakuru 24 bicara ku ntebe zabo imbere y'Imana,
Na wale wazee 24 waketie katika viti vyao vya enzi mbele za Mungu,
nabo bikubita hasi bubamye baramya Imana bati:
na wao wakasujudu mbele za Mwenyezi Mungu wakimwabudu wakisema,
turagushimye Mwami Imana ishobora byose,
twakushukuru e Mungu Mwenyezi,
iriho kandi yahozeho
uliyekuwepo, uliopo,
kandi izahoraho, kuko wenze ubushobozi bwawe bukomeye, kuko wenze ubushobozi bwawe bukomeye ukima.
tena utakaye kuja, kwa kuwa wewe uliweza kuteka utawala wako mkuu na ukamiliki.
Mu yandi magambo, kera Satani yari yimye mu isi,
Kwa maneno mengine, ukweli ni kwamba zamani zile shetani ndio alikuwa ni mtawala mmiliki, ufalme ulikuwa ni wa dunia.
ubwami bwari ubw'isi. N'igihe yajyaga kugerageza Yesu,
Na alipokwenda kumjaribu Yesu
yaramubwiye ngo isi n'ibirimo narabigabanye.
akamwambia, dunia na vilivyomo ni mali yangu.
Yesu ntabwo yigeze amuhakanya, ariko yari azi icyatumye abigabana.
Yesu Kristo hajabisha, lakini Yesu Kristo alikuwa anajua sababu shetani amevirisi.
Yesu ategereje umunsi wo kumutsindira ku musaraba.
Yesu Kristo alikuwa anasubiri siku ile ya ushindi msalabani.
Rero Yesu amaze gutsinda ku musaraba,
Na Yesu Kristo aliposhinda msalabani,
ahita kubw'ubushobozi bwiwe,
sasa kwa uwezo
ubushobozi bwe bukomeye, aca arima.
wake mkuu
Ubwami bw'isi buhindutse ubw'Imana na Kristo.
akamiliki ufalme wa dunia, ukabadilika kuwa ufalme wa Mungu na Kristo,
Ubu turi mu bwami bw'Imana na Kristo.
ukafanya kuwa ufalme wa Mungu na Kristo.
Niyo mpamvu Yesu amaze gucungura umuntu,
Ndio maana Yesu Kristo alipomkomboa mwanadamu, waliimba wimbo mpya,
baririmbye indirimbo nshya, baravuga ngo ni we akwiriye ishimwe n'ikuzo n'icyubahiro no guhimbazwa,
wakasema yeye ndio anayestahili heshima, utukufu na uweza,
kuko yitanze agacungura Imana Data amoko yose, imiryango yose n'indimi zose zo mu isi,
kwa kuwa alijitolea akamkomboa watu wote wa kila kabila, kila jamii, kila taifa, na akawakomboa kwa damu yake,
abacunguje amaraso ye, akabahindura Imana Data wa twese
na akawabadili wa Mungu Baba wetu
kuba abami n'abaherezi kandi bazima mu isi.
kuwa wafalme na makuhani na watamiliki juu ya nchi.
Iyi si rero bivuga ni iyi ngiyi.
Sasa nchi hii anayoizungumzia ndo hii.
Hariho abantu benshi kandi bitwa abizera,
Kuna watu wengi tena wanaitwa wenye imani,
bo ngo baracyategereje ubwami bw'Imana.
eti wao bado wanausubiri ufalme wa Mungu.
Ndavuga neza aha ntaho batandukanye n'aba bandi bagitegereje umucunguzi.
Jamani, hapa ninazungumza vizuri. Hawa hawana utofauti na wale wanaomsubiri Mesia mkombozi.
Niba mwemera ko Yesu ari umwami,
Kama mnakubali kwamba Yesu ni mfalme
ukaba utemera ko ari umwami w'iyi si,
na haukubali kwamba ni mfalme wa ulimwengu huu,
kandi ukaba utemera ko ubwami bw'iyi si bwabaye ubw'Imana yacu n'ubw'umwami wacu Kristo,
na haukubali kwamba ufalme wa ulimwengu huu umekuwa ni ufalme wa Mungu wetu na wa Kristo,
ukaba utanemera ko azahora ku ngoma iteka,
na haukubali kwamba atamiliki, atatawala milele,
ndakubwiza ukuri, imyemerere yawe ni igice.
ninakwambia imani yako ni nusu.
Ni nayo mpamvu iyi si izakomeza kukugora,
Ndio maana dunia hii itaendelea kukusumbua, kwa kuwa wewe hauna neno hapa.
kuko nta jambo hafite. Reka nkubwire, abantu bose bakomerera mu bwami bwabo.
Wacha nikwambie, watu wote wanakuwa hodari katika ufalme wao.
Abantu bagira ijambo iyo bari mu bwami bwabo.
Watu wote wanakuwa na neno wakiwa kwenye himaya zao.
Igihe cyose ukibaza ko iyi si atari ubwami bwawe,
Na wewe muda wote wewe bado unafikiria kwamba ulimwengu huu sio ufalme na himaya yako,
ukaba ugikomeza kwatura ko iyi si ari iya Satani,
na unaendelea kutangaza kwamba dunia hii ni ya shetani.
iyi si uzakomeza kuyibabariramo.
Ninakwambia dunia hii wewe utaendelea kuishi kwa mateso.
Sinzi rero n'ibyanditswe wasomye.
Sijui hata maandiko uliyoyasoma ni ya wapi.
Icyo namenye neza ni uko umunsi Yesu apfa ku musaraba,
Nilichokijua vizuri ni kwamba siku ile Yesu Kristo alipofariki msalabani, alipomkomboa mwanadamu, na mbinguni walishuhudia
amaze gucungura umuntu, mu ijuru barabihamije barabyemeza, baravuga ngo ubwami bw'iyi si
wakasema ufalme wa ulimwengu huu umebadilika.
burahindutse, kare bwari ubw'undi muntu,
Zamani ulikuwa ni ufalme wa mwingine, lakini utawala umebadilika.
ariko noneho ingoma irahindutse, ubu bubaye ubwami bw'Imana
Leo umekuwa ni ufalme wa Mungu pamoja na wa mfalme wetu Kristo.
n'ubw'umwami wacu Kristo. Ubu ubwami bw'Imana buri hano ku isi.
Ufalme wa Mungu u hapa ulimwenguni.
Turi mu bwami bw'Imana bene data, turi mu bwami bw'Imana.
Tupo katika ufalme wa Mungu. Tupo katika ufalme wa Mungu.
Ndakwibutsa rero ko turi mu bwami bw'Imana.
Ninakukumbusha mwana wa Mungu, tupo katika ufalme wa Mungu.
Ni nayo mpamvu Umwuka Wera yaje.
Ndio maana Roho Mtakatifu akaja.
Ubu ntabwo tugifite icyifuzo cyo gusaba ubwami bw'Imana buze,
Leo hatuna sasa lile ombi la kusema ufalme wa Mungu uje,
ahubwo dukeneye kuba mu bwami bw'Imana.
bali tunahitaji kuishi katika ufalme wa Mungu.
Ni nayo mpamvu twitwa ibikomangoma by'Imana.
Ndio maana sisi tunaitwa wana wa Mungu,
Ni uko turi mu bwami bwa Data,
ni kwamba tu katika ufalme wa Baba.
turi mu bwami bwa Data.
Tupo katika ufalme wa Baba.
Ubu Yesu arategetse,
Ni Yesu Kristo anayetawala.
Yesu afite ubushobozi.
Yesu Kristo anauweza.
Ni niyo mpamvu yaduhaye imbaraga hejuru ya buri kintu cyose,
Ndio maana ametupea nguvu juu ya kila kitu.
nuko azi ko afite ubwami.
Ni kwamba anatambua ya kwamba ana ufalme.
Impamvu abizera benshi tubabariye muri iyi si,
Unajua kwa nini wenye imani wengi tunateseka katika dunia hii?
twigishijwe ko turi mu bwami bwa Satani.
Tumefundishwa kwamba tunaishi katika ufalme wa shetani.
Iyi si ubwami bwarahindutse.
Hii dunia, ninawaambia wana wa Mungu, ufalme umebadilika.
Kristo yamusezereye ku mugaragaro amaramasa.
Yaani Yesu Kristo alimuaga hadharani kabisa,
Yesu afata ubwami bw'iyi si,
na Yesu Kristo akauteka utawala wa ulimwengu huu.
afite ijambo, ni ufite ubutegetsi, ni ufite imbaraga.
Yeye ndio ana neno, yeye ndio anatawala, yeye ndio ana nguvu.
Niyo mpamvu tugomba kuganza isi,
Ndio maana na sisi tunatakiwa kumiliki nchi, tukawa na nguvu katika dunia hii, tukawa na neno katika dunia hii.
tukayigiramo imbaraga, tukayigiramo ijambo. Niyo mpamvu yabwiye abigishwa be ngo nahawe ubutware bwose
Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mu ijuru no mu isi. Ubanze ubyumve, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi
Sikiliza vizuri, nimepewa mamlaka yote mbinguni
na duniya.
na duniani.
None nimugende mu mahanga yose,
Sasa nanyi nendeni katika mataifa yote, mwambie watu wote habari njema, muwabadili watu kuwa wanafunzi.
mubwirize abari mwose ubutumwa bwiza, muhindure abantu kuba abigishwa. Dore ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi.
Tazama ni pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia.
Mu yandi magambo, nta kizabakoraho kuko mfite ubutware,
Kwa maneno mengine, hakuna kitakachowazuru kwa kuwa mimi nina mamlaka, nina uwezo, nimepewa mamlaka yote.
mfite ubushobozi, nahawe ubutware bwose. Ninde ufite ubutware bwose?
Nani ana mamlaka yote?
Ni utwara, ni ufite ubushobozi nyine, niwe ufite ubutware.
Ni yule anayemiliki, ni yule mwenye uweza, ni huyo ndo mwenye mamlaka.
None ibyo twigishijwe n'ibyo twizeye, ngo iyi si si iwacu,
Sasa tulichokifundishwa na tunachokiamini, heti duniani hapa si kwetu, heti hapa duniani hatuna neno.
ngo iyi si nta n'ijambo tuyifiteho, noneho duca twiyambura ubutware bwacu,
Sasa tukajivua ule Mamlaka na tukakubali uongo wa adui.
Twemera ikinyoma cy'umwanzi. Niyo mpamvu musanga abatizera aribo basa nkaho bari hejuru y'abizera,
Ndio maana sasa wale wenye hawaamini ndio wako juu ya wale wenye imani.
bo bazi ko bari mu isi yabo,
Wao si wanajua wapo katika ulimwengu wao.
ariko twebwe ntitwasobanukiwe
Sisi hatujaelewa, tunajichukulia kama wageni.
icyo Kristo yakoze.
Yesu Kristo alichokitenda msalabani tukitembelee.
Noneho tukigenderemo. Umunsi twageze mu ijuru
Tutakapofika mbinguni
tugasobanukirwa neza ibyanditswe, tuzatangara, tuzifuza kugaruka mu isi ngo turebe ko twakongera guprofita ayo mahirwe twahawe.
tukaelewa maandiko, tutashangaa. Tutatamani kurudi duniani ili tuone sasa ule muda tuliopoteza tuweze kuona kama tunaweza kuufidia.
Ariko niyo mpamvu hariho ubutumwa bwiza,
Lakini ndio sababu kuna Injili
hakaba no guhishurirwa ubutumwa bwiza, kugira ngo turusheho kubwira abantu icyo Kristo yakoze,
na kuna kufunuliwa habari njema, ili tuweze kuambia watu Yesu Kristo alichokifanya msalabani.
tumenye ko iyi si Kristo yarayitsindiye.
Tujue ya kwamba Yesu Kristo ulimwengu huu yeye ndo ameushindia.
Ubwami bw'iyi si bwakuwe mu maboko ya Satani,
Ufalme wote wa ulimwengu uliondolewa mikononi mwa Shetani
bushyirwa mu bwami bw'Imana na Kristo.
ukawekwa katika ufalme wa Mungu na Kristo.
Niyo mpamvu twitwa abami n'abaherezi.
Ndio maana tunaitwa wafalme na makuhani.
So rero igihe usenga ujye uba ufite ubushizi bw'amanga, uhimbaza Imana, umenya ko nta iyi si niwo uyifitemo ijambo,
Na wewe usalipo, usali kwa ujasiri ukimwabudu Mungu, utambue ya kwamba dunia hii, ulimwengu huu, wewe ndo una neno, adui hana uwezo wote kwako.
umwanzi nta bushobozi agufiteho. Imana iguhezagire, wibuke gusangiza abandi ubutumwa bwiza no gukora subscribe kuri Holy City TV Official.
Na Mungu akubariki. Kumbuka kushare na wengine habari hii njema na kujisajili kwenye ile channel ya Holy City TV.
Shalom.
Shalom.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.